Tabora, karibu Toronto.
Serikali mkoani Tabora kupitia kwa afisa elimu wa mkoa Juma Kaponda imelazimika kutoa ufafanuzi na kukanusha uwepo wa matumizi ya kalamu bunduki katika shule za Themi Hill mkoani hapa kufuatia uwepo wa kipande cha video kinachoendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Nimesikitishwa na jambo hili ambalo kweli kama alivyosema mkurugenzi pale mwanzo lilionekana kama ni jambo la kupita, lakini sasa kadri siku zinavyokwenda na kwangu mimi zaidi napoona wazazi wameanza kutikisika panatumiza, kwa sababu sisi kama mkoa tunatamani taaluma yetu ipande. Kwa hiyo hatupendi turuhusu aina yoyote ya vikwazo ambavyo vinaweza vikatuathiri. Kama alivyosema mzee Mambo, maanake kiini cha taarifa hii ni taarifa ambayo ni clip ambayo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii. Na ni kweli kuna upande mmoja naongea lugha ambayo sio Kiswahili wala sio Kiingereza, lakini kafuata lugha ya nini, sauti ya mama ambayo inaonekana na mtoto wake katika shule. Sasa amesema Themi Hill, sasa mtu hasa hatujui hizi Themi Hill ya sekondari, Themi Hill ya primary, Themi Hill za Tabora ama za Arusha, lakini kila mtu anaangalia kwake. Sasa mimi nazungumzia Themi Hill zangu za Tabora. Kwa hiyo hiyo ndio kiini cha hiyo clip iliyorushwa ambayo ilirushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukimsikiliza yule mama kwa kina, hamaanishi kwamba Themi Hill ndio penye tatizo. Ukisikiliza kwa kina, inaonesha Themi Hill wazazi wamerushiwa hiyo clip na watu wengine kama kuwapa tahadhari, lakini ambalo mkurugenzi analikana kwamba hata kwenye magrupu hayo ya wazazi wa Themi Hill, watoto wa Themi Hill, hakuna kilichorushwa kule ndani, kwa sababu yeye kiutaratibu, unapokuwa na shule, kunapokuwa na magrupu ya wazazi, lazima mkuu wa shule awe mjumbe, lazima mkurugenzi awe mle, ili kuona wazazi wanasema nini kuhusu shule yao. Kwa hapo tayari tunajua kwamba ile nia ambayo tulifikiri pengine ni njema ya kutuambia kilichotokea kwenye grupu la wazazi wa shule za Themi Hill halipo, sio kweli. Kwa maana yake tunapata picha kwamba kuna kitu kingine cha ziada. Lakini vinginevyo ingekuwa kweli kwamba imerushwa kwenye grupu la wazazi wa Themi Hill, bado tungesema kwamba Themi Hill pako salama, pako salama, ila wanaarifu kwamba kuna vitu vinaweza kutokea. Lakini jambo la tatu, nini ukweli wa jambo? Ukweli wa jambo ni kwamba hili jambo kwenye mkoa wetu na kwenye shule za Themi Hill halipo. Na unapozungumzia kuua, kwa sababu ukiona zile kale ka clip kale zinapopigwa zile, akibonyeza ile risasi inawaka moto kweli kweli, wala sio ya silent killer. Yani ni kama bunduki kweli kweli, japo inaitwa pen gun. Kwa hiyo ni jambo hili si jambo jepesi la kutokea kama ambavyo linazungumzwa. Na ukiangalia ile peni wala ifanani na peni zetu za kawaida ambayo unasema hata kama shule ingekuwa inagawa zile peni wala uwezo kugawa, kwa sababu ile unaona ni chuma. Yaani kile ukiona tu ni chuma kile, wala sio peni kama peni zetu za kawaida. Kwa hiyo ni kwamba jambo hili halina ukweli wa aina yoyote. Lakini nini madhara ya mambo kama haya? Mitandao, ndugu wanahabari, ina faida na hasara. Faida yake ni kwamba ukiwa na habari yako inasambaa kwa haraka, kwa unaofahamisha unaifahamisha jamii. Lakini madhara yake ni kwamba jambo linapokuwa si la kweli, maana yake unapeleka uvumi usio wa ukweli kwa haraka kwa jamii, na kibaya zaidi uvumi ambao unaleta taharuki. Kwa sababu hili jambo linaleta taharuki, linaleta taharuki kwa sababu linagusa usalama wa watoto, na jambo hili sio dogo, kwa sababu kama kweli ni peni zikaingizwa, kwa sababu nazungumzia kuingizwa nchini, sio kuingizwa Themi Hill, na inapokuwa inaingizwa nchini sio jambo jepesi ambalo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikanyamaza. Na bahati nzuri sio kwamba vyombo vyetu vililala, hata hapa Themi Hill ilipotoka tu vyombo vyetu vimekuja hapa na vijiridhisha kwamba hapa hilo jambo la kwetu hapa halipo. Kwa hiyo niombe kwamba wazazi wa watoto wetu katika shule zetu za mkoa wa Tabora, hii mitandao itumike vyema, itumike kwa faida ya kijamii, faida ya kuboresha, kuletea maendeleo, ya kuinua taaluma kama ni kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo hili jambo hili, angalia sasa kwenye mtandao imerushwa mara moja, lakini ukinisi tulipopata inavyotutikisa maeneo mengi kwa sasa. Lakini nini nitoe wito kwa wazazi wa shule zetu za mkoa wa Tabora? Moja, na hasa kwa shule za Themi Hill, naomba watulivu. Shule zetu ziko salama, na kama nilivyosema, hata hiyo clip haisemi kuna peni zinagawiwa Themi Hill, wala haisemi kuna risasi imepigwa Themi Hill, haisemi. Kwa shule za Themi Hill zote msingi na sekondari ziko salama. Lakini jambo la pili ni wasihi popote wanapopokea taarifa.
Kwa sababu najua mzazi anaweza kuwa na group la hapa, lakini pia akawa na magrupu mengine huko nje. Wote hapa ni mashahidi, anaweza kuwa na magrupu matano sita. Unapopokea taarifa, kwa maana wazazi sasa, toka kundi fulani huko, nasihi sana lisisambazwe kwa haraka, na hasa ambao unahisi linaleta taharuki, ambalo linagusa usalama. Kwa yeyote mwenye mapenzi mema, taarifa kama hiyo ipelekwe kwenye vyombo sahihi, na hata kama ilikuwa inaigusa TAMILI kwa mfano, aje kwa mkurugenzi wazungumze, na kama sio mkurugenzi aje kwenye serikali tuzungumze, lakini sio kulirusha kwenye vyombo vya kwenye mitandao. Hii mitandao kama nilivyosema, madhara yake ni makubwa. Dakika moja tu au sekunde moja imekwenda nchi nzima au sehemu kubwa. Kwa ni wasihi sana, kwa lengo la afya ya elimu katika mkoa wetu, taarifa zote ambazo zinaleta taharuki ninaomba zisambazwe, na hasa ambazo hazina huna uhakika nazo, kwa sababu ukiangalia na yule mama anavyosema kwenye ile clip, maana naye hana uhakika, anasema naambiwa, lakini naambiwa anairusha mno kama vile amelishuhudia. Sasa unajua sisi tuliosoma sote kuna madhara makubwa sana ya reported speech, yani zile kauli, taarifa zina shida, kwa sababu huyu wa kwanza anaweza kasema na hisi fulani anaumwa, huyu wa pili aliyesikia na hisi fulani anaumwa anasema na hisi, huyu wa pili atasema eti fulani anaumwa, yani kalihamisha kwenye nahisi, ameeta kwenye eti. Huyu wa tatu anapokumpelekea mtu huyu wa pili kumpelekea watatu, sasa atasema fulani naambiwa anaumwa, wa mwisho atasema fulani anaumwa, lakini kumbe aliyetuanzia anasema nahisi. Kwa maana hizi taarifa ambazo hatuna weka nazo zenye kuleta taharuki, ni wasihi wasisambaze. Kama mtu kalipata limemshtua, aende kwenye vyombo vya serikali. Kuna polisi mle, kuna usalama mle, kuna ofisa wa wilaya, kuna wakurugenzi, kuna kwenye kata na kadhalika, lakini tusiingie kwenye mitandao.
Katika hatua nyingine, afisa elimu mkoa Juma Kaponda anawataka wanatabora kuwa watulivu na kuendelea kuamini mchango mkubwa unaotolewa na shule za binafsi ndani ya mkoa huu.
Niseme tu kwamba wana Tabora, mkoa wetu kwenye elimu uko salama, hili jambo hatunalo. Jukumu letu kubwa kwa sasa sisi ni kupambana kupandisha mkoa wetu kwenda tunakotaka. Tunamshukuru Mungu, mwaka jana darasa la saba ambako na TEMI Hill amechangia, tumepanda kutoka asilimia 69 ya ufaulu mpaka asilimia 73. Tumeongeza ufaulu wa daraja la A kutoka watoto 945 mpaka 1241. TEMI Hill amechangia. Lakini unakwenda kwenye sekondari tumepanda kwenye, ukiangalia kwenye upande wa kidato cha 4 zile A tumepanda kutoka asilimia 6 mpaka asilimia 7.3 ambako TEMI Hill amechangia. Kwa tusingetamani yeyote atuondoe kwenye reli ya namna hii. Darasa la 4 tumepanda, tumetoka asilimia 72 ya mwaka 22 mpaka asilimia 77. Lakini na A zimepanda kutoka asilimia 6.1 mpaka 7.5 ambako TEMI Hill amechangia. Naomba sana wananchi wawe na imani na shule zetu za TEMI Hill, wawe na imani na shule zetu zote za private, zote za non government, ambao ni wadau wakubwa wanaotoa huduma ya kielimu kwenye mkoa wetu na ambao wanatuchangia sana kwenye ubora wa elimu katika mkoa wetu. Sitamani kuona kuna mtu anaingilia kutuharibia, kwa sababu huyu kwa maelezo ya mkurugenzi ni kwamba anatuharibia, na inawezekana kabisa hapa hana mtoto. Kwa naomba watusikilize sisi, waachane zile clip. Hili ndio ambalo ningeliomba sana. Nashukuru sana.
Awali akitoa taarifa na ufafanuzi juu ya kipande hiki cha video, mkurugenzi wa shule za TEMI Hill mkoani Tabora Michael Mambo anaonesha kusikitishwa na kitendo hiki, kwani kwa sehemu kubwa kinachafua taswira ya taasisi yake.
Na kwa bahati mbaya TEMI Hill ni jina ambalo linatumika Arusha na Tabora. Kwa hivyo hatujui huyo mtu aliyetoa clip alikuwa na maana TEMI Hill ya Tabora au alikuwa na maana TEMI Hill ya Arusha. Maana TEMI Hill kule Arusha maeneo ya Njiro ni kata na shule kadhaa. Kwa sijui huyo mtu alikuwa na maana gani. Hili jambo halijatokana na mzazi wa TEMI Hill. Ni clip ambayo imetokea kwenye mtandao na sisi kama sisi imetushtua sana. Tulifikiri ni jambo dogo, tukadhani tumshukuru Mungu kwamba kuna mtu anataka kutangaza TEMI Hill. Lakini baadaye hili jambo limechukua sura nyingine. Kuna klipu inatembea kwenye mitandao muda mrefu ambayo ina lugha ya kigeni ikionyesha kalamu bunduki, pen gun. Kwa sisi tulipoona clip tuliingia kwenye mtandao kuangalia pen ni kitu gani, pen gun ni nini. Tukaona ni silaha ambayo ni kalamu silaha ambayo mimi kama mwalimu sijui matumizi yake. Ingekuwa ni bunduki ya kujaza risasi nyingi ingesema. Na ukiangalia ni kalamu silaha ambayo mtu anaweka risasi kadogo anaweka. Kwa si kitu ambacho ukiangalia kwa haraka kinaweza kikamsaidia mtu yeyote yule. Labda self defense kwa mtu anayevamiwa labda, lakini hana nafasi ya kuweka risasi nyingine. Kwanza ni hilo. Lakini kwa sababu lugha inayotumika kule kwenye ile clip sio lugha inayoeleweka, hatujali sana.
Lakini baada ya muda sio mrefu, na ile tukio limetokea kama wiki 4 zilizopita, baada ya muda sio mrefu tukaona clip nyingine ambayo hii clip sasa ina mama anayeongea. Mama anaongea kwa lugha yetu ya kawaida tunasema Mswahili hina. Mama anayeongea ana kama kwa sauti labda kama Kiarabu Arabu au Kiswahili Swahili. Tukaona attached clip, tukashtuka zaidi. Tuliposhtuka zaidi, tuliongea na baadhi ya watu kufuatilia ni kitu gani hasa. Walitupigia simu tumekanusha, nimeingia kwenye magrupu nimeandika message ya kukanusha. Ilinifuata hapa timu ya maafisa elimu kata nikakanusha jambo hilo kwamba halina uhusiano wowote na Themi Hill ya Tabora. Lakini mbaya zaidi, jana ile clip ikabadilika muundo, ikawa sasa ile voice clip imekuwa merged kwenye ile video. Huyo mtu aliye edit akakosea, bado ile sauti ya video ambayo ni sauti ngeni ikaendelea kusikika. Tukashtuka zaidi, tukasema tuchukue hatua ya kuanza kuomba msaada.
Nuwe pen gun, hè.
Jamani, oneni hiyo picha, hiyo video tumetumiwa kwenye grupu la shule Themi Hill, wametutumia waalimu katika grupu la wazazi.
Kyk hier. Hier is die bullet wat hy vat. Jy sien mos is live, né?
Wanasema hizi peni zinagaiwa mashuleni, hizi peni kama bastola, ndani zina risasi, wanagaiwa watoto.
Julle sien hom 0.22. Hier is die pen gun.
Kianza kuandikia unakivuta hicho kidude, ukipiga basi kama kuna mtoto mbele anamuua mwenzie, na kama kaishika vibaya kajielekeza yeye mwenyewe mtoto anakufa.
Sit hom daar in. Vat die kant, jy sien daar is die hamer raak. Daar die hamer.
Ni kama bastola.
Sien julle?
Hizi peni zimetokea sasa hivi, zinagaiwa mashuleni na zinauzwa pia.
Okay. Maak ons nou toe daar.
Kuangalia sana wazazi, tusije tukanunua hizi peni, ni mbaya kama bastola zimeshaingia katika nchi yetu ya Tanzania.
Kyk mooi wat maak ons nou. Dis is gesê hy 18.
Tuangalieni sana jamani, vifaa vya watoto tukiwanunulia, tuangalie peni gani tunanunua.
Is die pen gun 0.22.
Peni hii imetumwa katika grupu la wazazi kutoka shule wanakosoma watoto wetu boarding Themi Hill.
Ja. Jo, wag.
Yaani nimebaki nimeshangaa wallahi tena, na nimewatumia watu wote ninaowajua, wasije wakenda wakanunua hizi peni, ujue umenunua bastola umempa mtoto, anaweza akamuua mwenzie jinsi anavyotaka kutoa aandike, au anaweza akajipiga mwenyewe akajiua.
Nuwe pen gun, hè. Kyk hier. Hier is die bullet wat hy vat. Jy sien mos is live, né?
Itizameni hiyo video.
Julle sien hom 0.22.
Allah tunusuru, atustiri ya Rabbi sote kwa ujumla.
Is die pen gun.
Ya Rasulullah, atatustiri sisi, atatustiri jamani, hatuna ubaya na mtu kwenda kutaka kutuulia watoto wetu.
Sit hom daar in. Vat die kant, jy sien daar is die hamer raak.
Mzazi utanunua, utasema nipeni mwanao akatumie, ni ya chuma nzuri madhubuti, kumbe unamnunulia bastola unampa, amuue mwenzie au ajiue yeye.
Daar is die hamer. Sien julle? Okay. Maak ons nou toe daar.
Hebu nioneeni jamani. E Allah, tunusuru, atustiri ya Rabbi.
Kyk mooi wat maak ons nou.
Tukasema awali ya yote muarifu katibu tawala mkoa ili atupe maelekezo ya kufanya, na maelekezo nafikiri ndio maana yake ni hii. Tukasema baada ya kikao hiki pengine ende kwa RCO, tutafuta taratibu za kisheria kwamba huyu mtu ni nani, ana malengo gani na ni kwa nini anatushambulia sisi, maana sisi hatumjui. Ya tunatamani serikali imtafute huyo mtu tujue ni mtu gani, yuko wapi, ana malengo gani, kwa nia ipi. Tatu, niseme sasa matamko langu kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Themi Hill, na kwa wale ambao hatujui ni kwamba Themi Hill ni kifupi tu cha Teresia na Michael, waanzilishi wa taasisi hii, ambapo tunamiliki shule ya awali, shule ya msingi na sekondari kibiashara. Tunafanya biashara ya elimu, tunasaidia serikali kuboresha elimu, kutoa elimu bora kwa wazazi wanaopenda elimu ya namna ile ambayo ni ya mkondo wa kulipia wa Kiingereza. Sasa mtu yeyote huwezi kufanya biashara alafu uloge biashara yako. Huwezi kufanya biashara alafu biashara uiumize biashara yako. Themi Hill hatujawahi kutoa hata kalamu. Ndio wakati fulani wanafunzi wetu walifanya vizuri, tukatoa punguzo la ada. Kwa mwanafunzi amekuwa wa kwanza tukafanya punguzo la ada. Lakini kwamba tunampa zawadi kama pesa au kalamu au chochote, Themi Hill hatujawahi kutoa zawadi kwa mtoto wala kwa mzazi wala kwa mtu yeyote anayetutembelea, kwa sababu sisi tunafanya biashara na mtu yeyote anajua kwamba biashara maana yake ni faida. Sasa huyo mtu anayesema kwamba Themi Hill inagawa kalamu bunduki mashuleni, kwanza hiyo kalamu iko wapi? Kama kuna mtu katikati yenu anayefahamu hiyo kalamu inakouzwa atuambie na sisi, na kwa malengo gani atuambie na sisi. Lakini sisi tunajua inaweza kuwa ni kalamu ya gharama kubwa, angalia kwenye mitandao inaonekana ni kalamu ya gharama kubwa, na sidhani labda vyombo vya usalama vitatusaidia kama hizo kalamu ziko Tanzania. Ninachojua ni kwamba silaha yoyote inayoingia Tanzania ni mali ya serikali, inamilikiwa na serikali, unaimiliki kwa kibali cha serikali. Kutaka bastola, kutaka bunduki, kuna process ya kufuata ili uweze kumiliki kwa kibali cha serikali, kwa sababu ni mali ya serikali.
Na mwisho, mkurugenzi wa shule hii Michael Mambo anatoa msimamo wa shule na ombi maalum kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi hatujawahi kumiliki silaha ya aina hiyo, hatuna mpango wa kumiliki silaha ya aina hiyo. Kwa hiyo naomba sana wazazi, ndugu, jamaa na watu wanaotusikiliza na taifa kwa jumla waelewe kwamba Themi Hill ni shule ya English media, ni shule inafanya kazi ya serikali kwa maana ya kutoa elimu iliyo bora kwa lugha ya Kiingereza. Tumefuata taratibu zote za kusajili shule, hatuna jambo lolote linalohusiana na jambo hili. Hatujawahi hata kufikiri kumfanya mwanafunzi ajilinde. Hatujawahi kufanya jambo kama hilo. Sisi tunalea watoto vizuri. Ukitufuatilia kwenye mitandao kuna clip nyingi sana, ukiingia kwenye internet, kwenye website yetu kuna clip nyingi ambayo mimi mwenyewe nimezungumza lengo la Themi Hill, kwamba lengo letu ni kumtengeneza Mtanzania mpya anayejiamini, anayepambana, anayeweza kufikiri, anayeweza kufanya kazi kwa bidii, asiyelalamika, anayejitambua, ambaye anaweza kaenda mahali akajielezea. Kwa misingi ile tunafundisha kwa vitendo na tunafundisha kwa nadharia. Walimu wetu hapa semina kadhaa za malezi ya watoto, semina kadhaa tunashirikiana na chuo cha walimu Tabora, tunashirikiana na chuo kikuu AMUCTA hapa Tabora. Walimu wanakuja hapa kutusaidia kwanza kulea walimu wetu, kuboresha lugha yao, kulea walimu wetu, kuboresha mbinu za kufundishia, kukagua walimu wetu. Nikiangalia shule yangu ni inaongoza kwa kila kitu, kwa eneo, kwa taaluma, kwa ubora wa walimu, kwa mazingira, kila kitu, kwa mbinu za kufundishia tunaongoza. Kwa misingi hiyo huwezi kutegemea kukosa maadui. Lakini sasa ni nani? Si hatujui, kwa sababu sina ugomvi na mtu yeyote kwa namna yoyote ile, wa maandishi wala wa maneno, sina. Kwa hivyo siwezi nikasema exactly ni nani au ni nini au kwa nini. Kwetu sisi ni puzzle. Labda ombi langu kwa serikali, na najua serikali ina mkono mrefu. Mimi natoa rai na kuomba serikali sana Tanzania nzima, na imani na serikali yangu vizuri, na imani na vyombo vya ulinzi na usalama. Najua wanaweza kumkamata huyu, ningetamani wamkamate. Yule mtu akishakamatwa aseme nia yake ni nini na anataka nini. Sisi kama sisi anatuchafulia biashara, sisi kama sisi anatuumiza. Mtu akishasema ile taasisi ni ya kijasusi anatumaliza. Sisi ni watu wa kanisa, ni watu wa dini. Ukiangalia mfukoni kwangu hapa na rozari natembea nayo muda wote. Ukiangalia kulia kwangu hapa na Biblia iko mezani kwangu muda wote.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.